Baba atapita. Na baba tukimuingiza State House, mimi nitaenda kukaa huko. Nitaenda kurelax huko.
I think that something is definitely wrong with your medulla oblongata.
Mambo ya kutafuta nyumba ya kulipa ama nipangise nyumba hakuna.
Kwani niko nchi ingine?
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Akili zangu ziko niko hopeless.
Mimi Raila Amolo Odinga naapa kwamba nitakuwa mwaminifu.
Wacha nikuambie, unajua siku ingine tukienda kwa Ruto, wakiuliza kama umeshiba, wewe wacha kusema tumeshiba, sema umeshiba. Sasa ulifanya jana, mimi sikukula, tuliambiwa mtakula, mtakula ama mko sawa, wewe ukasema tuko sawa. Sasa bwana, hiyo kitu kunifurahia. Nafaa kusema wewe umeshiba, sio sisi tumeshiba.
Siasa imewaka moto, saizi nasikia fununu farasi imebaki ni moja.
Farasi ni moja na ni farasi ya Azimio ambayo inaongozwa na Raila Amolo Odinga.
Really? You must be joking, my friends. Si ni watu ya kwenda nyumbani?
Sijui tuko safe kwa mikono ya nani haki?
In whose hands is Kenya safe?
You know, people asking in whose hands are we safe? In the hands of Martha Karua as a deputy president. Only that. The rest we are not safe. We are not safe with Ruto.
I said it before, I will say it again. You can rent a Kikuyu, but you cannot buy a Kikuyu.
Tuliona hivyo kwa herini.
Kama Kalonzo angekuwa kigeugeu tungekuwa safe kwa mikono yake.
Nataka kuangusha Ruto na kamii yake.
Sasa utamwangusha aje ukiwa peke yako?
Goodbye.
But when will I see you again?
Oh, never, never.
Never?
Well, maybe someday.
When? Tomorrow?
Oh, no.
Baba.
Eh?
Shida ya Kalonzo inakuanga nini lakini?
Yeye ni kijana ambaye hana adabu.
Hey!
Alafu umesikia Sala anasema atakutuma Bondo na wheelbarrow asubuhi na mapema.
Unaona vile anaongea na madharau.
Ati yo mambo ya hustler, hustler, ati sijui dynasty. Dynasty gani? Dynasty anaweza kwenda kwa jela miaka 9. Wakati nilikuwa ndani ya jela, si alikuwa anaonyesha matipi ya mama yake.
Komanda.
Mimi.
Wewe uko chama gani?
Mimi nilikwambia mimi ni wa UDA Azimio.
What?
UDA Azimio ama Azimio UDA. Ni chama yangu, hakuna mtu ako na hiyo. Hiyo ndio nitasimama nayo.
Wewe utaanguka tu kama Kalonzo.
Mjinga.
Matthew.
What did you say, nigga?
Matthew.
Kama jina yako imetajwa ukae chini.
I will look for you. I will find you.
Mimi nipata 6%. Hiyo hatuwezi chapwa.
Wewe Kena, hebu kuja hapa. What are you doing outside here? Mbona uko kwa class?
Mwalimu was with man.
Oh my day. Wengine walikuwa ni watermelon.
Ukiniangalia mimi ni mtu naweza kukaa tu kwa fence, sijui mbele wala nyuma.
Watermelon.
Watermelon ya sijui kina mama zao sijui nini.
Hata waseme wewe ni watermelon, kura zetu ni zako.
Kura kwa Kalonzo.
We will not have a lot of presidential candidates kuja kutusumbua watu wengi kusema anataka kuwa president na hata kwake nyumbani sufuria hana.
Hey.
Sasa wakati huu farasi ni mbili peke yake, ukiona ingine ya tatu itakuwa punda.
Ni kama wengine wamepata nafasi sasa ya kuharibia wengine majina.
Lakini si Wakenya wamesota haki.
Watu wamesota. Watu hawana pesa. Kwa sababu Kenya imekuwa nchi ya matajiri wachache na maskini mamilioni.
Yes.
Mpaka Wakenya wameamua kulewa ndio sahau shida wako nazo.
Sio mzuri. Sio mzuri baba.
Salale.
Hawajaonja hii kitu, uliza sisi ni tamu.
Mpaka nanona uje ulevi tu. Nanona uje ulevi unaona.
Hapo usipojituma utoboi.
Maisha imekuwa ngumu. Maisha haiwezekani tena. Maisha hayako tena. Yes. Yes. People are suffering. Yes.
Sijui ni nani utapigia kura ndio arudishe pesa kwa mifuko ya Wakenya.
So we know whom we are voting for. We are voting for Raila Odinga.
I am in pain.
Niliwaambia hii siasa msiweke kwa roho. Mambo ya siasa ni kama upepo, inaweza panda, inaweza shuka, inaweza simama.
Nikishikwa mtanitoa ndani? Mtanitoa ndani? Sasa hapa niwaambie story. Kuna mtu mwingine hapa, na sitasema ni nani, lakini wa huko kwetu, ameenda akiambia watu ati huyu mzee wa kuzimia atakufa after 1 year.
Mjinga.
Moses Kuria, when President Ruto will become the president, you will be the first prisoner.
You can use three languages. You can use English. You can use Kiswahili. You can use sign language. Honorable Sudi can use sign language if the other two have got limitations on those other two, Mr. Speaker.
Unaona vile anaongea na madharau.
Kumbe Sudi ni kelele tu na hata baba yao anamshinda masomo.
Ya, hiyo ni kweli.
Hiyo ni uongo.
Quiet.
Watu walikuwa wanasoma Sudi akipiga sherehe na mademu.
Wanakunywa, mimi nakunywa soda, naenda kulala. Wako na mademu, mimi siko na demu.
I don't trust this guy, man. Do you trust this guy?
Ni sawa, mimi naona tu ni hii siasa wanajaribu kukumaliza.
Hawa watu wakipita tu namna hii, oh, mimi kwanza na huyu Arab Kishara huyu ngena huyu tutafungwa baba neno.
Hii siasa usipojipanga utapangwa.
Metapeli hata Kalonzo. Sasa Kalonzo nasikia amerudi nyumbani kuchunga ng'ombe. Sasa
Wanasema Kalonzo hana impact, labda Alfred Mutua ni yeye anaweza watishia kiasi.
Alfred Mutua, mtu ambaye hata bibi amemwacha.
Siski?
Ama ni yule mwingine tunasikia alipigwa na bibi juzi.
Exactly.
Na hiyo ni ukweli, si ndio?
Hasla.
Eh?
Tuko na shida kiasi 70% ya Western tutatoboa kweli?
I know for sure Western Kenya, we are going to deliver between 80 and 85% to Raila Amolo Odinga. Sisi hatuna nguvu yoyote, sisi hatuna uwezo. Yote inayofanyika watu hawasindikishwi, watu wa Trans Nzoia, sisi hatuna nguvu.
Jameni.
Si watu wanajituma, unatoka kazi unakuta bibi yako na Paul Kapigata washapika sapa.
Mama, ujambo? Habari yako? Naomba nikusalimu hata kama uko na kazi mingi. Naitwa Igathe.
Mimi naitwa Frida Mwangi.
Nice to meet you, Frida Mwangi. Professor Kaloki. Deputy Governor. Tunatembea tu tukiomba kura na tukijijulisha ile kazi tunakuja kufanya.
Asante.
Asante sana. Salamu, habari zenu? Jina langu ni Igathe. Nasimama governor Nairobi na leo nimelipa nauli. Mfike Nairobi.
Shida watu wana deal na wao ni kama hawa.
Mkoro ni mrombo toko. Mzae ni mzimbi ting. Kijana ni mzingi. Saa na ni kitu inadamba tai unadigi. Saa huo mzimbi ting akijaribu kusema ati shembe tenga ati sijui ni mbembe sijui nini. Nasikimbiti ya.